Wakolosai ni waraka ambayo uliandikwa na Mtume Paulo akiwa gerezani. Ni mojawapo ya nyaraka nne ambaye Mtume Paulo aliandika akiwa gerezani, na pamoja na zingine tatu pamoja zikapewa jina nyaraka za gerezani, ama kwa lugha ya Kimombo ikaitwa The Prison Epistles. Mwandishi wa kitabu hiki ni Mtume Paulo, ambayo inaonekana katika waraka huu akijitaja mara tatu. Mara ya kwanza ni katika sura ya kwanza mstari wa kwanza, ambayo neno linaloanza katika sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu. Hiyo ni mstari wa kwanza ambayo inaonyesha the authorship kama ni Mtume Paulo. Mahali amejitaja mara ya pili ni katika sura hiyo ya kwanza mstari wa 23. Verse 23. Colossians chapter 1 verse 23. 23 inasema, mkidumu tu katika ile imani, hali mmejengwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliosikia habari zake, iliyohubiriwa kwa viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nilikuwa mhuduma wake. Hiyo ni mstari wa pili ambayo inaonyesha kwamba mwandishi wa waraka huu wa Wakolosai alikuwa Paulo, maana amejitaja mara ya pili akisema ambayo mimi Paulo nilikuwa mhuduma wake. Ya mwisho ya kuonyesha kwamba Mtume Paulo ndiye mwandishi wa waraka huu inapatikana katika sura ya 4 na mstari wa 18. Colossians chapter 4 verse 18, ambapo anasema, naandika salamu yangu mimi Paulo kwa mkono wangu mwenyewe. Kumbukeni kufungwa kwangu, neema na iwe nanyi. Sasa akasema naliwaandikia salamu yangu, akasema tena mimi Paulo. Hiyo ni proofs, ni uhakika kupata ukweli kwamba mwandishi wa waraka huu ni Mtume Paulo. Kwa nini nasoma kwa kueleza hivi? Kwa sababu katika Biblia watu wengi wamekuwa wakikosea wakisema waraka fulani imeandikwa na Paulo na siyo yeye, siyo Mtume Paulo, ni mtu mwingine. Kama watu wengi husema kwamba Waibrania imeandikwa na Mtume Paulo na siyo kweli. Lakini waraka huu wa Wakolosai umetuhakikishia katika sehemu tatu kwamba mwandishi ni Mtume Paulo. Jambo la pili ambaye tunaangalia katika kitabu tunapotaka kuelewa tangu mwanzo wake, tunaangalia mji huu ambayo inaitwa mji wa Wakolosai. Wanasema wasomi kwamba ulikuwa maili 100 magharibi mwa Efeso, 100 miles magharibi mwa Efeso, na maili 12 mashariki mwa Laodikia. Katikati ya hizi miji miwili ndiyo kulikuwa na mji huu wa Wakolosai. Alafu kuna jambo lingine ambaye tunaangalia tunaposoma kitabu Kimoja na kuangalia kwa undani. Jambo la tatu ni kwamba kuanzishwa kwa kanisa hili la Wakolosai lilianzishwa namna gani? Kuna njia mbili ambayo wasomi wanaamini kwamba kanisa hili la Wakolosai lilianza. Ya kwanza wanasema watendakazi, wale walioanzisha kanisa hili la Wakolosai wanasema ni watendakazi pamoja na Paulo, wakisema huenda Timotheo alipoenda katika sehemu ya Laodikia na Kolosai wakati Paulo akiwa Efeso, na ndiyo maana jina hili Timotheo kuwa katika utangulizi. Tunaposoma mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema Paulo mtume wa Kristo kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu. Sasa wanasema hiyo jina Timotheo ndugu yetu. Wanaamini kwamba huenda kwamba mtume mwanafunzi wa Paulo ambayo ni Timotheo alihusika sana katika uanzishaji wa kanisa hili, lakini hawakumaliza with a lot of finality. Walisema huenda pia kuna wakaazi, wale watu waliokuwa wakiishi katika Laodikia. Akasema huenda mmoja aliitwa Epafra, ndiyo anahusika katika ufunguzi wa kanisa hili, ambayo inaonekana katika sura ya kwanza mstari wa 7 na mstari wa 8. Sura ya kwanza mstari wa 7 na mstari wa 8, ambayo inasema kama mlivyofundishwa na Epafra mwenzi wetu mpendwa, aliye mhuduma mwaminifu wa Kristo kwa ajili yenu. Inamaanisha kwamba, na akasema naye alitueleza upendo wenu katika Roho. Sasa katika huo mstari wa 7 wanasema huyu Epafra alikuwa mwenyeji na alikuwa akiwafundisha, alikuwa mwalimu kama mlivyofundishwa na Epafra. Epafra inamaanisha ama inaaminika kwamba alikuwa mmojawapo wa walimu shupavu ambapo walihubiri Injili sana katika mji wa Kolosai, na huenda yeye alikuwa mmoja wa waanzilishi wa kanisa hili. Na mwingine ambaye wanasema huenda ndiye katika sura ya 4 mstari wa 15 ni mama mmoja aliyeitwa Nimfa. Sura ya 4 mstari wa 10, sura ya 4 mstari wa 15 ambayo inasema namna gani? Sura, wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Nimfa, huyo Nimfa na kanisa lililo katika nyumba yake. Huyo Nimfa yashukiwa sana, kanisa hili la Wakolosai lilianza katika nyumba yake, maana zamani hakukuwa na hizi halls za kuanzisha kanisa mara moja. Sasa ilikuwa inaanza kwa nyumba ya mtu. Sasa huyu Nimfa, kanisa hili lilikuwa kwake. Na watatu ambaye wanasema huenda ndiye ni mtu mmoja aliyeitwa Filemoni. Tunaposoma katika kitabu cha Filemon sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Hiyo ni sehemu tu ya Filemon moja na ya pili. Akasema Paulo mfungwa wa Yesu na Timotheo aliye ndugu yetu, kwa Filemoni mpendwa wetu, mtenda kazi pamoja nasi, na kwa Afia dada yetu, na kwa Arkipo askari mwenzetu, na kwa kanisa lililo katika nyumba yako. Sasa hawa waliitwa watenda kazi pamoja na Paulo. Paulo hakuwa anafanya kazi mwenyewe. He was not a lone ranger ambaye anafanya kazi peke yake. Alikuwa na watu ambayo anafanya kazi pamoja na hao. Hawa amewataja wengi, wakiwepo wengine wanawake, dada yetu Afia, kwa Arkipo askari mwenzetu, na kwa kanisa lililoko katika nyumba yake, pamoja na huyo Filemon. Mtume Paulo alikuwa na work as a team, ndiyo kazi iweze kusimama na kazi ya Mungu iweze kwenda mbele. Aliwahitaji wengine katika utendaji wa kazi, na hata wewe unahitaji mwenzako. Unapoenda mwenyewe, Biblia yasema mtu ambaye anafanya mambo peke yake hutaka matakwa yake mwenyewe, lakini haendi na mapenzi ya Mungu na yale ambayo wengine wanahitaji. We need to work as a team, maana tunapofanya kazi na wengine kitu kinatokea. Bwana asifiwe. Jambo lingine ambayo tunahitaji kufahamu kuhusu kanisa la Wakolosai ni kwamba wengi wa washirika wa Wakolosai walikuwa watu wa mataifa. Walikuwa Gentiles. Watu wa mataifa ni wale ambayo hawakuwa Wayahudi. They were not Jews. Walikuwa watu wa mataifa. Paulo aliwatambua kama waliokufa katika dhambi zao na kwa kutokutahiriwa kwa miili yao. Sura ya pili Wakolosai, turudi Wakolosai sura ya pili mstari wa 13. Wakolosai sura ya pili mstari wa 13. Wakolosai sura ya pili na mstari wa 13. Neno la Mungu linasomeka hivi: na ninyi mlipokuwa mumekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Sasa huu mstari watueleza vizuri na watuonyesha Wakolosai walikuwa ni watu wa namna gani. Walikuwa kanisa lililokuwa predominantly watu gani? Hawa ni watu ambayo ni wa mataifa. Akisema kwamba ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu, kabla hawajaokoka, watu ambaye hawajaokoka wako nje ya Mungu, wanahesabiwa kama wafu. Watu waliokufa, ninyi ambaye mmekuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu, na akasema na kutokutahiriwa kwa mwili wenu. Hawa watu ambaye walikuwa wanaitwa Gentiles hawakuwa wanatahiriwa kama Wayahudi. Maana Wayahudi ilikuwa ukiwa mtoto wa kiume wa wiki moja, 7 days, unatahiriwa. Na walimu wa uongo ambaye walifuata huduma ya Mtume Paulo baada ya kuwahubiria watu na watu kuokoka, walimu wa uongo ambaye walikuwa Wayahudi, walikuwa na imani inaitwa ya Judaism, ambaye walikuwa wanawaendea hizi makanisa za mataifa na wanawaambia, ninyi mumeambiwa na Paulo mumeokoka, Hamujaokoka kwa sababu lazima mfuate sheria zote za Wayahudi mpaka mtahiriwe miili yenu. Na hata waliwageuza watu wengi, makanisa mengi walijaribu kufuata tabia ya Kiyahudi, eti wakionekana ndio wamemwamini Kristo, wakitahiriwa miili yao. Na hii mstari inaonyesha kwamba Mtume Paulo hakuwalazimisha mataifa, hakuwaambia you must be circumcised, lazima mtahiriwe ndiye mumwamini Kristo. Aliwaambia zamani mulikuwa mumekufa, na kwa sababu mulikuwa mumekufa zamani kwa sababu ya matendo yenu ya kutokuokoka na kumjua Kristo, na jambo lingine, na kutokutahiriwa kwa miili yenu, mumehesabiwa haki kwa Mungu kuwasamehe makosa yenu yote. Verse 13, 2:13, kwa kuwasamehe makosa yenu yote. Mungu anasamehe makosa yote, maana Mungu anaangalia roho. It is not about how you are physically, si vile ulivyo katika mwili wako, si kujalishwa na mila na tamaduni za wanadamu kwa kufuata namna ya watu. Hapana, ni katika njia ya kumwamini Kristo katika maisha yako. Jambo lingine katika kitabu cha Wakolosai inaangaliwa vile vile wakati wa uandishi. Iliandikwa mwaka wa 62 AD baada ya Kristo, na uliandikiwa katika mji wa Roma, in Rome. Sasa kuna kusudi. Kusudi ni purpose ya uandishi wa kitabu hiki cha Wakolosai. Mtume, mtu wa Mungu, hakuwa anachukua tu kalamu na karatasi na kuanza kuandikia kanisa fulani, maana ameandika zaidi ya nyaraka 20, na hakuwa anachukua tu karatasi na kalamu na kuandika bila ya kuwa na kusudi. The purpose of the book. Katika Biblia imeandikwa vizuri, na hakuna nyaraka ambayo iliandikwa bila kusudi maalum, without a specific purpose. Na katika kusudi hii ya uandishi wa kitabu cha Wakolosai kuna kusudi kama sita, six purposes, six reasons, ambaye ni kwa nini waraka huu wa Wakolosai uliandikwa. Number 1, kuonyesha nia yake ya maombi kwa kuwa kiroho kwa waumini wa Kolosai. Kuonyesha nia yake, kuonyesha nia yake ya maombi. Aliomba kwa njia ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya kanisa hili la Wakolosai kukua kiroho, kuwa kiroho, spiritual growth. Katika kila kitu ambayo inahusu maisha ya mwanadamu na mambo yote yanayomzunguka, watu wanahitaji kitu inaitwa growth, kukua. Ukizaa mtoto wako anabaki kama kitu tu ya kushikwa akiwa na miaka 3, bado ako kwa miguu, hajawahi tembea, hakuli vizuri, amekaa tu amezinyaa, Hakuna growth. Mtu au mzazi husikia vibaya kwa sababu hakuna kukua. Tunapootesha mbegu zetu katika mashamba, tunatarajia mvua ili mazao yakapate kukua. Katika uongozi wa nchi na taifa, rais akiingia na kutawala, anaanza kusema nitakuza uchumi ya hii taifa ishinde nchi majirani na ishinde nchi ya East and Central Africa, ikuwe ya kwanza katika kukua kiuchumi. Tunahitaji kukua. Bwana asifiwe. Growth. Na ndiyo maana kusudi la kwanza, the first purpose ya mtume kuandika kwa kanisa la Wakolosai ni kumshukuru Mungu. He prayed. Akasema nashukuru Mungu kwa sababu mumekuwa. Hiyo spiritual growth, kukua kiroho. Wakajitokeza katika mikutano, wakitangaziwa maombi, wanafika kama ulivyofika wewe, na wengi hawako. Na usidanganyike, wacha niwaambie ukweli, wewe ambaye uko hapa leo na Mkristo ambaye hayuko hapa saa hii, hamuko sawa, hamuwezi kuwa sawa. Hakuna. Wewe umekuwa hatua moja kubwa zaidi yake, kwa sababu yeye ako katika biashara zake na wewe umekuja kukuza roho yako, kutafuta relationship na intimacy with God. Na ukitafuta hivyo, kuna vile umekuwa kuliko yeye. Tunaposoma katika kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 100, ikasema ninao ufahamu kuliko wazee, kwa sababu nimeyashika mausia yako. Sasa hii ndiyo kuwa kiroho. Unaweza kuwa kiroho kuliko mtu mzee ambaye anakutishia. Mimi nilikuwa natishiwa nilipoanza kuhubiri nikiwa mdogo, maana niligraduate na diploma yangu ya kwanza 2003 kabla hata sijaoa. Wananiambia, unajua hii kanisa tukianza, sisi ndio tulianza hii kanisa. Wakati tukijenga tulikuwa tunaenda na tinga tinga kuchukua mawe na remoru ya kujenga hii kanisa. Wewe ukiwa kakijana kadogo. Sasa maneno ya kulete kitu inaitwa kwa kimombo intimidation, kunidunisha, nijione mdogo, nijione sijui kitu, nijione sifai. Lakini ukweli ni huu, waweza kuwa mdogo na uwe na ufahamu hata kuliko wazee, kwa sababu unajitolea katika kuja kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi, kwa njia ya neno lake, na ile bidii yako inakufanya ukue. Sasa kanisa la Wakolosai liliandikiwa na Mtume Paulo akiwashukuru na kuwaombea kwa sababu ya kukua kwao kiroho. Namba 2, kuwaonya dhidi ya mafundisho ya uongo. Aliwaonya dhidi ya mafundisho ya uongo. Na hii tunaona katika sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Hiyo yote inaeleza kuhusu mafundisho ya uongo.
Kuna mambo mengi aliwaambia Wakolosai kuhusiana na mafundisho ya walimu wa uongo. Hatutasoma mistari hiyo yote ya kuhusiana na mafundisho ya uongo, lakini tutasoma mistari kama mitatu hivi, ambaye ya kwanza ni mstari wa 4, sura ya 2 mstari wa 4. Akasema, nasema neno hili, mtu asije akawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi. Hapa mwalimu wa uongo ndio hawa ambaye Mtume Paulo anasema mtu asije akawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi. Kuwashawishi, maneno ya kuwashawishi, beguiled, kuwaambia kwamba inafaa hivi, kuwaambia hata kama mlipokea imani kutoka kwa Mtume Paulo, basi si sawa hii, iliyo sawa ni hii na hii na hii, wakiwashawishi kufuata mafundisho ya awali ya Wayahudi ambayo yaliitwa Judaism. Akasema mtu asije akawadanganya. Mstari wa 6, basi kama mlivyopokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Mstari wa 6, kama mlivyompokea Kristo, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Aliwaambia wasiwe watu wa kugeuzwa na kugeuzwa, kupelekwa right, left, front, behind and center. Wasiwe watu wa kuyumbishwa yumbishwa. Akawaambia Mtume Paulo, kama mlivyompokea Kristo. Hii ikasema enendeni, na hii ya screen inasema ishini vivyo hivyo katika yeye. Ile imani ya kwanza, imani walioipokea, wakaambiwa muishi hivyo hivyo na msikubali kushawishiwa na watu wa nje na walimu wa uongo wakija kuwaletea mafundisho ya kuwapotosha na kuwatoa katika njia ya Mungu. No, ishi vile vile nilivyowaambia na kuwahubiria ukweli wa neno la Mungu, akiwaambia kuhusu walimu wa uongo. Mstari mwingine ambaye tutauangalia, mstari wa 8. Mstari wa 8. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Anawaonya watakatifu wa Mungu, anawaonya kanisa la Wakolosai akisema, angalieni, angalieni mtu asiwafanye mateka, asiwafanye slaves kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Kuna neno hapo nataka uelewe. Hiyo neno mafundisho ya awali ya ulimwengu. Mtume Paulo akifundisha kanisa alikuwa anajua kuna mafundisho ya awali ya tamaduni ya njia za Kiyahudi ambayo iliitwa Judaism, ambayo ilikuwa kabla ya Kristo. Na ni mafundisho ya awali ambayo watu waliyashika kwa nguvu, walishika kwa kuamini, walishika kwa mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo, walilete elimu yao hata katika ile miaka 400 ambayo ilikuwa na utulivu kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Waliinuka hawa Mafarisayo na Masadukayo wakafundisha elimu yao ambayo Yesu alikuja nyuma yao. Sasa akawaambia mtu asiwafanye mateka kwa hii elimu yake ya bure na kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu. Mafundisho ya awali ni mafundisho yaliyotangulia, na hii ambayo ilikuja mbele akawaonya, akasema hiyo ya awali haina nguvu kuliko Kristo. Mafundisho ya awali wala si kwa jinsi ya Kristo. Kristo alisema, sikuja kuiharibu Torati, nimekuja kuitia nguvu. Na yale ambayo Yesu aliyalete, anataka tuifuate yeye kuliko Torati. Yeye alivunja sheria zingine za kitamaduni ya zamani, aliponya watu hata wakati wa Sabato. Na neno linasema Yesu ndiye Bwana wa Sabato, akiwaonyesha kwamba ukweli wote unapatikana kwa Kristo. Na Kristo akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba pasipo kupitia mimi. Yesu Kristo ndiye ukweli. Yesu Kristo ndiyo mafundisho ya kweli na siyo ya kufuata tabia na mwenendo wa mwili. Katika mstari wa 11, the same chapter 2 verse 11, inasema, katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo. Aliwaambia, hata kama nyinyi ni mataifa msiyetahiriwa miili yenu, sasa mumetahiriwa roho zenu. Katika yeye mumetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono. Maana kuna hiyo tohara Wayahudi walikuwa wanaringa zaidi na tohara ya kibinadamu. Mpaka wengine wakimwamini Yesu wanawaambia hata kama mumeokoka lazima mtahiriwe. Na wengine kama Wagalatia walidanganyika. Unakuta mzee wa miaka 90 ameokoka, lakini ili atimize sheria anaenda kutahiriwa ndio aamini ameokoka. No. Mtume Paulo akawaambia Wakolosai, katika yeye mumetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo. Mumevua hiyo mwili na mkakubali tohara iliyofanyika ama iliyofanywa na Kristo. Kwa hiyo tukajua Katika ukweli wa neno la Mungu kwamba si lazima tufuate mila za Kiyahudi ndiyo wokovu iwe kweli. Kusudi la tatu la uandishi wa kitabu cha Wakolosai ni hii: kuwahimiza wawe na maisha ya utakatifu. Kuwahimiza wawe na maisha ya utakatifu. Katika sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka sura ya 4 mstari wa 6. Hiyo ni sura refu, mistari mingi ambayo ilikuwa inawaambia washirika wa kanisa la Wakolosai waishi maisha ya utakatifu, holy life. Kuna watu katika ulimwengu huu tunaoishi ambaye wao wanasema hakuna mtu anaweza kuishi maisha ya utakatifu kwa hii dunia. Hii dunia ni ya shetani. Watu wanafanya makosa wakiinuka, wanafanya dhambi wakitubu, kutubu na kutengeneza. Sasa wanaamini kwa kitu ambaye ni wokovu kama ya kifafa, ya kuanguka na kuamuka, kuanguka na kuamuka. Sasa si hivyo. Kwa kuijua ukweli wa Kristo, hatuwezi kuishi dhambini ili neema iongezeke. Tunaweza kuishi maisha ya utakatifu. Katika sura ya 3 mstari wa 5, maisha ya utakatifu. Sura ya 3 mstari wa 5 inasomeka hivi: basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Sura hii ya 3 mstari wa 5 kuna mengi ambayo yameandikwa, lakini nachagua mistari moja moja kwa ajili ya muda kuona jinsi unavyoweza kuishi maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu. Akasema basi vifisheni viungo vyenu vilivyo vya kidunia. Hizo viungo ambazo zinaweza kukuingiza katika dhambi. Neno la Mungu likasema vifisheni. Kwa hii Kiswahili ya kisasa ambayo iko kwa screen inasema viueni. Na hii Kiswahili yangu ya zamani inasema vifisheni. Kuna kuvifisha. Kuvifisha ni kuziua. Na hawa akasema viueni viungo vyenu vilivyo vya kidunia. Na hizi viungo ni vile ambayo vinaweza zikatenda mambo kama haya. Kiungo chochote kinachoweza kufanya uasherati uifishe. Uwe mtu ambaye unaweza kujizuia. Maana mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mfano wa Mungu ni kuwa na kitu inaitwa will power na won't power. I will do this and I won't do this. Hiyo will power na won't power Mwanadamu amepewa hiyo uwezo, na unaweza kuishi maisha safi ukimwamini Mungu. Uasherati uivishe, uiue, uweni uasherati ndani yenu. Ingine uchafu. Uchafu, kuna uchafu mara nyingi, uchafu ambao ni homosexuality na lesbianism, hizo zinaitwa uchafu. Jambo lingine, tamaa mbaya. Tamaa, kuna tamaa ya macho na tamaa ya mwili. Unaweza kutamani kitu kwa macho, na tamaa Mungu aliongelea hata zamani za Old Testament, wakati wa wana wa Israel in the wilderness, akawaambia thou shall not covet your neighbor's property. Usitamani, tamaa ni mbaya. Usitamani kitu ya jirani yako, iwe ni punda wake, iwe ni mjakazi wake, iwe ni shamba lake. Maana unaweza ukatamani mpaka kitchen garden ya jirani yako. Usitamani chochote. Biblia ikasema wala chochote alicho nacho jirani yako, thou shall not covet. Usitamani. Tamaa mbaya. Akasema tena na mawazo mabaya. Mawazo, mawazo, mawazo mabaya. Juzi juzi nimekuwa nikisoma kitabu moja ambayo inaitwa Spiritual Warfare, vita vya kiroho. Na nikasoma kuhusu mahali ambapo vita vya kiroho inafanyika katika maisha ya muumini, mtu aliyeokoka. Na nikasoma, nikaelewa kwamba sehemu mojawapo ambayo shetani ametarget katika maisha ya Mkristo na kuingiza vita ni katika mawazo ya mwanadamu, mind. Vile unafikiria, shetani anaweza kumanipulate mawazo yako yakawa mabaya. Na mawazo yako ndiyo battle ground, ndiyo uwanja wa vita ya kiroho mahali inafanyikia. Mawazo, your mind. Wewe unafikiri shetani hawezi kuingia kwa mawazo yako, lakini ukweli ni kwamba shetani anaweza kutumia akili yako kama remote control, akikuonyesha vitu ambazo haziko, vitu ambazo si ukweli, akikuchezea akili na uwe na mawazo mabaya. Neno la Mungu linatuambia tuue mawazo mabaya, mawazo mabaya. Na ikasema tena na kutamani, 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 tamaa, tamaa. Kuna tamaa ya macho na kutamani kwa mwili wako, kwa vitu. Unaweza ukatamani kitu ambayo, ama mwili inataka kitu ambayo hata si nzuri. Unatamani chakula, kitu ya kula ambayo huna. Unatamani kitu ya kula ambayo wakati ingine ni mbaya. Tamaa. Akasema ndiyo ibada ya sanamu, kuabudu sanamu.
Chochote ambacho unainua kuliko Mungu inakuwa sanamu. Tukifuata hii mstari mmoja umefunganisha mambo mengi pamoja ya kuonyesha jinsi ya kuishi maisha ya utakatifu. Hatutaendelea kwa sababu muda umeisha. Kesho katika lunch hour tutaendelea katika hizo kusudi zingine tatu ambazo zimesalia katika kitabu cha waraka wa Wakolosai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.